Karibia uchaguzi ya 2027. You haven't done anything. Baba Raila Odinga amekufa. Umeenda broad based government. Tell me ni siku gani umefanyia wananchi kazi? Tell me ni siku gani umekaa chini ukapanga mambo ya Kenya, Wakenya wakafeel the Ruto presidency. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about standard gauge railway. Wakati wa Uhuru Kenyatta we can talk about many, many roads, about 10,000 kilometers were opened across the country. So many bypasses tuko nazo. Wakati wa Uhuru Kenyatta, many people, many families were connected with electricity, about 60,000 families. Wakati wa Uhuru Kenyatta kulikuwa na Linda Mama, ilikuwa inafanya kazi, kazi mtaani kwa vijana. Wewe mention one thing. Mambo ya affordable housing ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. The good side of Uhuru Kenyatta in affordable housing, at least hakukata mtu mshahara, hakuingilia payslip ya mfanyikazi, civil servant. Lakini wewe umeingia kwa civil servant, hizo nyumba is not guaranteed kama huyu atapata mwenye amelipia. Mara ulisema ni tax, mara ni savings. Up to now people are still confused. Ruto, hata tukienda 2027, tumekaribia uchaguzi hapa, ni story, ni hadithi. Tell me kama ni kuonewa unaonewa ama ni kazi imekushinda. Me, I'm speaking as Andrucha and I'm making quick. Hizo ni zile nimeguza juu juu, niko na detailed information na unaona sijasoma kutoka mahali, ni sababu nilikufuatilia kwa kampeni zako. You said bottom of the pyramid kuna mama mboga, kuna watoto maskini, kuna watu maskini hohehahe, kuna hata watu wanakosa maji, hakuna stima, pesa ya matibabu ni shida pale bottom of the pyramid. Tukajua malaika wa Yesu amekuja kama rais. Kumbe ulienda kupatia watu kina Kidero kazi, ukaenda kupatia watu kama Ongwae kazi, ukaenda kwa point matajiri mabwenyenye. Imagine the greatest achievement people can talk about is you impeaching Rigathi Gachagua. Eti hiyo ni achievement ya watu wa Kenya. Nimekuambia we need a serious president come 2027. And the Kenyans, I'm telling you, watch this. If Ruto has run zero work from day one to date, what do you expect in second term? If you have a dissenting voice in government, you will be finished. Sababu atakuwa na uzito. So msikubalie Ruto a second opportunity to serve as a president of this republic. Nimewaambia in good faith, save the country by identifying a presidential candidate who is worthy to lead Kenya. I'm coming with the next episode in the next phrase. William Ruto, I told you, the ground is not favoring you. You lack even the political intelligence. Hujafanya research kwa ground. Sasa angalia aibu ndogo ndogo hapa Mombasa. Umeona pale Kilifi? Kulikuwa na Youth Convention 2026 ya ODM. Aibu kubwa sana. Someone can pose a question to the audience. Eti kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto unaweza mpigia nani kura 2027? Imagine option ni either Ruto ama Gachagua. I think ilikuwa contrary to high expectation, wakasema Gachagua. Ile iliharibu kura zako nyingi sana, na ilikuonyesha hiyo public participation ilionyesha watu wa Mombasa they are not with you. Unaona, because even the people who claim to support you hawana research from the ground, hawana ground realities. Najua wamezoea kuja hapo kwa ofisi yako hapo wanakudanganya, tumemaliza Mombasa, Mombasa Kilifi, tumepanga Kwale. Wewe kazi yako ni kuamini siasa za vipindi na porojo. Mungu ni nani? Reality kati ya Ruto na Gachagua, mtamchagua nani? Mbele ya umati wa watu, mpaka mwenye aliuliza hiyo swali aliaibika. Anasema ni Gachagua. Najua hakuwa anafikiria kama audience ingesema Gachagua. So, acha nikwambie hivi. Now public participation in the public domain kwa maruninga na masimu na ma TV wamesema ni Gachagua.
Sasa sijui kama wangetaja ni kati ya Matiang'i na Ruto, ndio ungeelewa the reality sasa kwa ground. Hata watu wangesema chorus mzima wote ni Matiang'i. Weomba Mungu alisema tu Gachagua. At least huyo mmoja akataja ni Gachagua, kati ya Ruto na Gachagua ni nani? Akasema ni Gachagua. Sasa hiyo ni Mombasa. Gachagua hajazaliwa Mombasa. Mombasa pale ni Wadigo, Wagiriama na hizi jamii zingine wameingia pale. So hiyo ndio ground intelligence. You don't have support in the country. Na bado unategemea watu wa Linda Ground badala utegemee watu wa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi ndio wasema kweli. Sasa Linda Ground ni timu ya kina Mishi Mboko. Ni huyo huyo Joho mwenye umempatia kazi ya uwaziri, eti bado Mombasa inasema iko one term. Hakuna mahali unaenda mzee, nyumbani ni lazima, na hakuna future yako ya 2027. Sugoi is a must. I've kept telling you this. Now reality imeanza kuonekana. Watch for the next episode. Inakuja. Jothurwa untie jambo. Sasa nimekuja hapa kuambia mmefikiwa. Dr. Fred Matiang'i atakuwa Ramogi FM. Anataka kuzungumza na Wajaka kupitia forum ya Wajaka, atafikia Kenya mzima. Atazungumza maneno, maneno ya Nyanza na Kenya. Sasa nachukua fursa hii kukaribisha wale wote wanaamini presidency ya Dr. Fred Okengo Matiang'i, politics of issues za Dr. Fred Matiang'i, the future of Kenya as given by Dr. Fred Okengo Matiang'i. Sasa cooperate, kesho mkuje mapema, atakuwa kwa FM, Ramogi FM. Na mkajua vizuri kuwa venye Matiang'i anawapenda nyinyi Wajaluo, mungekuwa mnasukuma ajenda yake ndiye alete mabadiliko Luo Nyanza, alete mabadiliko Nyanza, alete mabadiliko Kenya. So nimechukua hii fursa kuwakaribisha, kuambia mandugu Wajaka, Chatelo anaingia mkutano kesho asubuhi. So tupatane pale Ramogi FM, tusukuma ajenda kama timu. God bless pamoja. Mimi wenyewe Nruche. Share, share this ifike watu wengi.